Na ujio wa wafanyabiashara umetokana na usimamizi mzuri wa serikali kwa ujumla ya mkoa, na naamini kuna wafanyabiashara ambao walikuwa wanasubiri tu kama wasukumwe, yaani mtu mwingine hawezi tu kutoka from 4 akakimbilia sehemu bila ile hivi vile, unajua mtu akizoea sehemu. Lakini katika mazingira ya usimamizi sasa hivi wamekubali gari za matangazo kila zinapopita wanasikia kila uchao, napokea wafanyabiashara, na sana sana tulitoa kipaumbele kwa watu ambao wanatokea Soko Bati, na hakika kila aliyetoka Soko Bati wengi wao wamepata maeneo, wengine wanataka maeneo makubwa wamepata. Kuna mdada amefika hapa, simjui kwa majina, lakini kwa kuwa tunajua alikuwepo kule, tumempa eneo banda zuri kubwa, na anajenga, anakusudia kuweka vyombo, unaelewa bana. Lakini kuna wengine picha nini bado hatujaona kwa sura zao, na tunaamini watatukuta na hata wao watapata maeneo. Kuna maeneo tunafikia hatua kwamba hatutaki kugawa, kuna watu wanakuja ambao ndo wao picha zao au sura zao hatujaziona, tunaamini watakuja kutegemea na usimamizi uliopo sasa hivi. Lakini ni wasii tu, ili soko ni letu sote, hili soko ninapozungumza letu sote, sio la wana Mtwara tu, mtu kutoka Njombe, Singida, wapi, tuwe tunafanya kazi, maendeleo yaende. Kupokea kwa mradi huu ndipo heshima ya kutuletea miradi mingine. Kwa hiyo nawaomba waondoe tofauti walizokuwa nazo, maana hizi ni tofauti tu za binafsi katika mioyo. Hata mimi ningetokea katika hivyo na nikajiridhisha, baadaye ningetulia nikarudi katika mazingira kuliko ile ya tembea pale rudi hapa, unashindwa kufanya kazi zako vizuri au unaikimbia nyumba yako, haipendezi. Kwa hiyo mimi kama ni mwenyekiti wa soko hili nawaomba waje, nafasi zipo, hao waliobaki waje. Na kama sasa kuna operation hii ya gari tunashushia hapa mzigo, wewe usione kama wamekunyanyasa. Kama gari yako ya machungwa imeshusha hapa, njoo fanya hesabu na machungwa na wateja wako wanakusubiri, njoo fanye. Kama ni gari yako ya nyanya imekamatwa ipo hapa, njoo ushushe, eneo zipo. Sio kama utakajuani, hapana. Kupitia redio hizi wakinisikia basi wafanye hivyo, hakuna tatizo la kusema labda ukifika pale tunategewa tukamata. Waje, sababu nyanya tenga 200 unaenda kuuzia nyumbani, lakini katika manispaa hii waondoe tofauti. Mimi sana sana nasema tu waondoe tofauti.